Majina naitwa James Agustino James, nipo specialized kwa ajili ya computer, I mean IT. Leo nipo hapa nataka niwafundishe kuhusu Microsoft Excel. Microsoft Excel zipo za aina tofauti tofauti, zipo za 2005, 2007, 2009 na kuendelea. Sasa nitafundisha njia za kufungua Microsoft Excel, then nitafundisha jinsi ya kujaza katika hiyo Microsoft Excel. Ya kwanza ya kufungua Microsoft Excel, tunakuja tunatumia ni njia ya kutumia mouse. Tunachukua mouse yetu, then tunakuja hapo tunashuka chini, kuna hii kibox kimetokea hapo kinaitwa Quick Launch Bar. Then katika quick Launch Bar hiyo mwishoni kuna kibox kimeonyesha hapa kama kibox cha Windows 7. Then utabonyeza left mouse button. Then ukishabonyeza left mouse button utaenda utaselect Microsoft Excel. Ukishafika hapo katika Microsoft Excel, then uta double click left, then itafunguka. Hiyo ni njia ya kwanza. Then njia ya pili ya kufungua Microsoft Excel, kama unaona ni ngumu kwenda chini na kufungua kufuata hizo procedure, aidha unaweza kutumia nayo ni short form. Unaenda katika desktop ambao sehemu ilipokuwa empty, unabonyeza right click. Then ukishabonyeza right click unaenda katika sehemu imeandikwa new. Ukishabonyeza hiyo new, then kuna kibox kitatokea huku, then utaenda katika Microsoft Excel. Ukishafika hapo utabonyeza left. Ukishabonyeza left, then ita display hapo Microsoft, then utaifungua. Hiyo ni njia ya pili. Then kuna njia nyingine, hii ni simplest way, ni njia rahisi ambapo utumii mouse, unatumia keyboard. Unaenda katika keyboard. Katika keyboard hapo kuna sehemu ipo right left chini kuna kibox ambapo kipo kama Windows 7, unakibonyeza. Ukishakibonyeza ita display hapo hiyo jedwali. Then ukisha display jedwali katika keyboard vile vile kuna mishale hapo ambayo utaitumia, kuna up, down, left na right. Uta select, utaenda uta select Microsoft Excel. Ukisha select hapo unabonyeza left, unabonyeza enter I mean. Ukishabonyeza inakuwa imefunguka. Kwa hiyo hizi ni njia kuu tatu za kufungua Microsoft Excel. Hapo tumeshamaliza jinsi ya kufungua hizo Microsoft Excel kwa njia kuu tatu ambazo nimeelekeza. Then ukishafunguka hapo, tunaenda tunajaza data zetu. Tunaanza kujaza data. Sasa katika data, either mpo darasani unataka kujaza, wewe ni lecturer au mwalimu wa kawaida shule za msingi au primary, unataka kujaza kuhusu wanafunzi wako, unajaza katika hiyo. Tunaanza kujaza, tunaanza na hapo, tunaanza kuingiza data zetu, tunaanza na serial number, then tunafuatia tunaandika labda student name, tunaandika student name, student name, then sema hapo katika student name unaona kuna imeingiliana katika B na C. Ili kupata kichumba cha B tu unakuja hapo juu katikati ya B na C unabonyeza hapo left mouse button, then unakikuza. Ukishakikuza basi inakuwa kichumba, unapata chumba kamili. Unaendelea hapo unaandika labda sex na kuendelea. Tunaanza tunashuka hapo chini ili tujaze serial number. Tunaanza labda moja, tunashuka chini tunaandika mbili, tunashuka chini tunaandika tatu. Then after hapo tunajaza hiyo student name, tunaanza labda James, tunafuatia labda Yusufu. Yes, mpaka hapo tunakuwa tayari tumeshakamilisha, tumejaza data zetu, na hapo Excel itakuwa imemalizika pati yake ambayo nimetaka kuelezea na kuwafundisha kwa leo. Naomba msisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu Nam TV. Asanteni.